Naam, magazetini asubuhi hii ya leo Asubuhi ya leo magazeti yapo mengi sana yamechapishwa hapa. Nikianza na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo lenyewe kwenye ukurasa wa mbele limeandika CCM yaliamsha. Jamani, yaliamsha, yaanza na mikoa mitatu kimkakati, yaahidi kunadi sera na ilani zinazojibu matamanio ya Watanzania. Polisi yaibuka na angalizo kampeni za uchaguzi mkuu. Habari kuu ni ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Ukipata nakala yako asubuhi ya leo unaweza kupata undani wa taarifa hiyo.
Sawa, mimi kwa nafasi hiyo sasa nikamate gazeti la Majira. Hili ni gazeti huru la kila siku.
Naam.
Taarifa kubwa inasema Samia andika rekodi mpya ya urais CCM. Ni taarifa ambayo imepewa kipaumbele hapa
Kwenye gazeti hilo.
Na hapa picha upande wa kulia mwa gazeti hili la Majira naiona ni picha ya Rais Samia akiwa na mgombea mwenza wakikabidhiwa ile fomu ile.
Okay. Nchimbi.
Wagombea 17 kuchuana na Samia wapewa mashingingi.
Mashangingi.
Mashangingi. Wapewa mashangingi bwana.
Okay.
Sasa mashangingi
Mashangingi mwingine anaweza ka
kwa lugha ya kawaida ukiwaza na kuwazua mashangingi inabidi tulinyambue tufahamu mashangingi ni kitu gani. Bwana, gazeti la Majira bana limeandika hivyo. Lakini Biteko azindua teknolojia ya kuondoa uvimbe bila upasuaji.
Okay.
Ni taarifa ambayo pia naiona hapa kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mpina akwa kisiki mbio za urais, azuiwa kuingia INEC.
Tabu hiyo.
Jana nilikuwa natazama bana katika baadhi ya mitandao, nikawa naona Mpina yuko pale nje amezuiliwa getini. Nasema jamani, angalau tuingie hapo. Utaratibu ufuate, tulikuwa tumekaa lakini vyuma vimekaza.
Mambo yalikuwa magumu.
Bwana. Uzalishaji unaozingatia viwango chachu ya kukuza uchumi ni taarifa ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 11 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini unaambiwa binadamu anapandikizwa mapafu ya nguruwe China. Dunia inaenda kasi
Kuliko kawaida.
Nguruwe. Kosh. Wenyewe wanasema ni kiti moto.
Okay.
Kwa bwana.
Mambo ni mazito.
Siku mtu anajua mapafu ulionayo
ni ya nguruwe.
Ni ya nguruwe. Sijui inakuwaje kwa nature. Bana, hatari sana. Dr. Mpango apongeza CRDB kwa kuwajumuisha wananchi kiuchumi. Ukifanya vizuri sifiwa.
Mapema tu, wasubiri mpaka upoteze uhai Mtu akifanya jema mpe maua yake mapema kabisa.
kabisa.
Okay. Nikamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambalo lenyewe limeandika kumekucha kampeni uchaguzi mkuu 2025. Kumekucha kampeni uchaguzi mkuu 2025. INEC yawapa wagombea urais magari 17. Vyama vyaanika ratiba ya uzinduzi. Ukurasa wa pili gazeti hili Habari Leo utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini Samia kufungua dimba leo. Samia kufungua dimba leo, asema ilani ya CCM imezingatia maudhui dira 2050. Ukurasa wa pili utapata undani wa taarifa hii kwenye gazeti hili Habari Leo. Lenyewe alijiandika vingi. Namalizia na taarifa hii inasema mpango wa sifu ubunifu CRDB, ukurasa wa 3 ni mwendelezo wa taarifa tumesikia pia kwenye gazeti lile la Majira. Niweke kando gazeti hili Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Inabidi hapa tutafute namna tufahamu baada ya kampeni kuisha hayo mashangingi ndio wanarejesha ama yao moja kwa moja.
Tufahamu hilo. Bwana, tuhamie kwenye habari za michezo na burudani ambazo pia Yes.
kurasa za nyuma.
Najua kuna mambo mengi ambayo yameendelea kwenye masuala ya michezo.
Okay.
Moja kwa moja mimi nianze na gazeti la Majira. Gazeti huru la kila siku hili bana. Yanga Sport Club wenyewe wanaambiwa Clement Mzize mseme lingine. Hiyo ni kauli ya Clement Mzize.
Okay.
Yuko vizuri. Amesaini.
Clement Mzize bado yupo Jangwani. Lakini Simba wawatuliza Waarabu, Mpanzu na Kibu hawakamatiki.
Wacha we.
Gazeti Jamvi la Habari limeandika hivyo. Na kamilisha na hii, Ole ndio mshambuliaji bora wa Feji.
Oh. Faisal mwenyewe kamuona yeye ndo mshambuliaji bora kwake. Kuna wakati mwingine anatakiwa umkubali mwenzio. Bwana, sisi tumehitimisha hivi kwenye magazeti ya leo.